Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama Jukwaa la KTN hapa ndani ya KTN News, nami naitwa Nicholas Wambua. Hii hapa ni awamu ya pili ya taarifa hizi ambazo tunaangazia kwa sasa sehemu ya swala nyeti, na tunaangazia kongamano la ugatuzi ambalo linazidi kufanyika katika kaunti ya Kirinyaga, basi tukitarajia kwamba malengo manne makuu ya serikali ya taifa basi atakuwa anaangaziwa sana katika kongamano hili. Na wageni wangu hapa studioni kama nilivyokufahamisha, katika upande wangu hapa ni Bwana Ephraim Murigo ambaye ni katibu mkuu katika chama hiki cha wamiliki wa majumba na vile vile wapangishaji. Yuko mheshimiwa pale ambaye ni Denita Gati ambaye ni mheshimiwa mbunge mteuliwa katika chama cha ODM, na vile vile yupo Luke Maleka ambaye ni mkurugenzi wa Science Media ambaye anaangazia sana masuala haya ya walemavu na masuala kuhusiana na ishara. Na tutaanza nawe mheshimiwa, bila shaka katika kongamano hili ambalo linafanyika katika kaunti ya Kirinyaga, pengine nini ambacho magavana wanafaa kuangazia kwa sasa? Zipo ajenda za serikali, lakini nini ambacho ni muhimu sasa hivi magavana wanahitaji kuangazia?
Asante sana, na ninadhani kwamba kwa wakati huu vile ambavyo tuna lile kongamano la ugatuzi, na wajua ni kongamano la sita pale Kirinyaga.
Naam. Naam. Naam.
Kwa wakati huu ninadhani kwamba wanapofanya kongamano kama lile kama magavana, mimi binafsi naona kwamba lazima tuangalie ufisadi huu ambayo umejaa sana nchini Kenya.
Naam.
Umeona vile ufisadi kila siku tukifungua TV, tukikuwa kila mahali tunasikia tu ni ufisadi. Kwa hivyo mimi nina imani kwamba lazima magavana wahakikishe kwamba ufisadi na vile ambavyo tunaweza tukaangalia hili janga la ufisadi katika Kenya hii linaweza likaangamizwa, na vile vile kuangalia maneno mengi vile ambavyo hii kuna hiyo agenda 4, hiyo agenda 4 kuu zile za serikali.
Naam. Naam.
Serikali ya Jubilee unajua iko na agenda 4 hizo kubwa ambazo inaangalia.
Naam.
Kwa hivyo mimi kama mbunge pale ambapo ninaketi katika bunge, wajua tunaangalia na ninaangalia hasa hasa nijue kwamba agenda hizo 4 ni vipi ambavyo hawa magavana wanaweza wakazitengeneza ili ziweze kuwekwa, kwa sababu hiyo ni ajenda ya serikali.
Aha. Naam.
Na kwa hivyo pia tunapoangalia ajenda hizo, hii corruption, hii ufisadi ambao umejaa nchini Kenya huu sasa hivi, kila mtu, karibu kila mtu hapa katika Kenya yako katika ameunganishwa na ufisadi wa aina moja ama nyingine.
Naam.
Vipi ambavyo magavana wetu wanaweza wakaangalia ufisadi? Kwa sababu iko maajenda ni mingi, afya ni nyingi, afya ambayo tutaangalia, tuangalie pia tuone barabara zetu zinafanywa namna gani, na vile vile tuone vile watu wote, kwa sababu watu wote wako katika ni watu wa counties.
Naam. Aha.
Watu walio na ulemavu ambao mimi ninawakilisha katika bunge ni watu ambao wako kwa counties.
Naam.
Hao magavana wanawaweka wapi? Wanawaweka wapi vijana, mayouth, tunaita mayouth katika nchini Kenya, wanawaweka wapi katika hii implementation, tunasema ni implementation ya agenda 4, hii agenda ya serikali.
Aha. Na mheshimiwa, shikilia tu hapo. Bwana Murigo, unawakilisha sekta ya umiliki wa majumba ambayo bila shaka ni mojawapo kati ya ajenda kuu nne za serikali, na tumeona mpango wa serikali kuweza kuwatoza watu ambao wanafanya kazi asilimia 1.5 ili waweze kufanikisha ujenzi, na ulikuwa ukizungumzia swala moja kuhusiana na majumba ambayo yatajengwa kwenye kaunti. Je, yataweza kutolewa namna gani? Je, unaunga mkono hatua hiyo ya serikali na pengine mambo gani yanahitaji kufanyika?
Kusema kweli, Bwana Wambua, ukweli ni kwamba sasa tuko miaka 6 tukiangazia mambo ya ugatuzi, na ukiangalia ukweli wa mambo utaona ya kwamba zile pesa zote Wakenya wametoa na zimepewa serikali kuu, baadaye zimeteremshwa mpaka kwa kaunti.
Naam. Naam.
Ukiangalia vizuri sana, Wanakenya hawajafurahia hata kidogo.
Naam.
Wakati tulikuwa tunakubalia mambo ya pesa kutolewa Nairobi kupelekwa kwa counties ama mashinani, hatukusema pesa ikitolewa Nairobi itoke Nairobi Treasury na iende City Hall, ama itoke mahali inatoka iende kwa gavana nyumbani, ama iende kwa gavana kwa ofisi.
Mashinani. Naam. Naam.
Tulikuwa tunafikiria ugatuzi ni pesa ipelekwe mashinani kwenyewe. Leo ukiangalia mwana Kenya umuulize swali moja tu, je, wewe umefurahia nini? Isipokuwa kwambie kabarabara fulani iliwekwa maram ama kitu moja ama mbili ambayo ilifanyika. Kusema kweli ugatuzi hajafanya kazi. Hakuna ile kitu serikali kuu imefanya ambaye wana Kenya wanaweza kufurahia.
Naam. Aha.
Tuko na Shukurani, manake tuko na mjumbe hapa pia atatuambia ni nini bunge inafanya. Manake tunafikiria kwamba mambo ikikuja kuharibika, imeharibikia bunge na imeharibikia senate, kwa sababu hawatoi mwongozo ambao unafaa kusema pesa. Mimi nilifikiria pesa ikitoka Nairobi, pesa itapelekwa down kwenda mashinani.
Naam.
Sasa mambo ya manyumba vile umesema juzi, nimesema hii hali ya manyumba ni hali ya kutatanisha kwa sababu serikali imekataa kutoa mwangazo ambao ni maalum ya kusema vile huu mpango utafanyika.
Naam.
Kwetu sisi kama landlords of this country tunajua ukweli ni kwamba hakuna kitu inafanyika, na kama vile mheshimiwa anasema ni mzuri tuangalie hii isikue baadaye kidogo ikawa ni hali ya watu kula pesa. Kwangu mimi ni sakata kubwa zaidi.
Sakata nyingine. Naam. Naam, tutaangazia hilo kwa kina. Bwana Luke, pengine unahisi kwamba serikali za kaunti zinazingatia watu walio na ulemavu vizuri katika maeneo hayo ya serikali za kaunti, zipo bunge kwenye serikali yenyewe? Unahisi kwamba wale watu walio na ulemavu wanaangaziwa vizuri, wanapewa vyeo, wanapewa nafasi katika kuwasilisha watu hao pia katika sekta hizo?
Shukran Bwana Wambua katika hili jambo, na hasa tunapoangazia ile kongamano lililo katika kaunti ya Kirinyaga. Na ningependa pia kugusia mwaka uliopita ambapo tulikuwa na kongamano kule jijini London lililoangazia mambo ya walemavu duniani kote.
Naam.
Nikiangalia hapa Kenya ni kwamba watu walio na ulemavu wamesahaulika sana katika hata ile tunaitwa access to procurement opportunities wamesahaulika.
Naam.
Katika uajiri, kuajiriwa kazi wamesahaulika. So ningependa wakati tunapoangazia huu ukiwa ni mkondo wa sita wa kongamano la ugatuzi, tuweze kupata watu walio na ulemavu pia wamepewa nafasi yao katika kuchangia maendeleo.
Naam.
Na ukiangalia katika ajenda nne za serikali kuna tukiangalia katika upande wa walemavu huwa tunasema usiache yeyote nyuma.
Naam.
Unapojenga barabara usimwache yeyote nyuma. Unapoajiri kazi usiache yeyote nyuma. Unapojenga nyumba, unapopendekeza hata wenzetu hapo.
Zipo pia BRT.
So kwamba kuna mambo kama BRT, usafiri. Kwa maana ukiangalia mambo ya walemavu wengi wako katika hali ya uchochole, umaskini, kwa sababu ile tu hali ya kutoka nyumbani na kuja kazini kila siku anaipata kwamba ni mzigo hata kuliko ile kazi anayoenda kuifanya.
Naam.
So mwingine ataamua afadhali asiende kazini, manake wale madereva, wale makondakta hawataki kumwangalia mlemavu.
Naam. Naam.
So ningependa wakati wanapojadili kongamano la sita la ugatuzi, basi kila mara wakiongea wajue kwamba tusiache yeyote nyuma, aliye na ulemavu, asiyekuwa na ulemavu.
Aha. Aha. Naam.
Asante.
Luke, shikilia tu hapo mtazamaji. Kufikia hapa basi umeweza kusikia sehemu zao za utambulisho. Napata mapumziko, lakini muda si mrefu basi nikirudi tutakuwa naangazia mengi zaidi na sasa kuhusiana na hilo kongamano la ugatuzi. Kumbuka kwamba ni kongamano la sita mwaka 2019 katika kaunti ya Kirinyaga. Usiende mbali.